إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiuhu, na mumtie Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu, natambueni, anna an-nafsa la ammaratun bisui, kwamba nafsi la ammaratun bisui, kwamba ni yenye kuamrisha tena sana mno kuamrisha mabaya. Nafsi ni yenye kuamrisha tena sana mno kuamrisha mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema kwamba nafsi al-ammaratun bisui, hakusema kwamba nafsi amiratun bisui, hakuleta ismu fa'il ya amiratun, kasema ammaratun. Maana yake nini? Maana yake kututanabahisha mimi na wewe kwamba nafsi inaamrisha sana mno, tena si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu, katika maisha yako yote we mwanadamu utakaoishi yote yote. Tena pambano lake la kuamrisha mabaya haiamrishi kidogo udogo, inaamrisha sana mno kuamrisha mabaya. Na ndio maana inatakiwa mtu upigane na nafsi daima dawama, daima dawama, mpaka kukatika kwako pumzi za uhai wako, kama Allah alivyosema, abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, uwe ukimwabudia Mola wako usiache mpaka atakapokukutia umauti, ndio mwisho wako. Wangapi na wangapi ambao kwamba waliokuwa na elimu tena kubwa na wapo katika manhaji sahihi, manhaji ya ahli sunna wal jamaa, wao walikuja kuzembea kidogo, baadaye wakatolewa katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa na wamekufa hali ya kuwa si katika watu manhaji ambayo kwamba ilikuwa sawa sawa, si mwenendo wa sawa sawa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wamekufa. Hii ni vita ya kupigana na nafsi, vita endelevu tena vikali sana mno, mwanzo mwisho. Sasa ndugu yangu, miongoni mwa vita vya kupigana na nafsi ni kuhakikisha, miongoni mwa vita vya kupigana na nafsi, miongoni mwa vita vya kupigana na nafsi kwamba usidhulumu. Katika miongoni mwa vita vikali vya nafsi, nafsi inataka wewe uidhulumu, yani udhulumu kwa namna zake tatu za kudhulumu, kwa namna tatu za kudhulumu. Kwani adhulmu ala thalathati anwai, dhulma ipo katika namna tatu. Namna ya kwanza ni baina al-abdi wa baina rabbihi, baina ya mja na Mola wake. Hiyo ni aina ya kwanza, na hii ashirku, dhulma yenyewe inakuwa ni ushirikina. Na ndio Allah akasema ndani ya Qur'ani al-Karim kwamba inna Akasema inna shirka la dhulmun adhimun, kama ilivyokuja katika aya sura Luqmani aya nambari 13 ya sura hiyo, inna shirka la dhulmun adhimun, kwa hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa tena sana mno. Ushirikina hapo nakusudiwa ushirikina mkubwa. Sasa basi, dhambi hii ya dhulma ya ushirikina inahusiana kati ya mja na Mola wake tu basi. Katika dhambi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehe, labda mja atubu bado yuko hai bado, taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli, lakini kusamehewa bure bure hasamehewi, wala haingii katika kosa hili la dhulma kubwa. Mja haingii katika maashiatillah, katika matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, kwa hakika Allah hasamehe kushirikishwa. Ukitaka usamehewe hii mja, utubu toba ya kikweli kweli hapa hapa duniani. Hiyo moja katika aina za dhulma baina al-abdi wa baina rabbihi, ambayo dhulma yenyewe ni dhulma ya ushirikina. Athani, dhulma ya pili, baina al-abdi wa nafsihi, baina mja na nafsi yake, yani mja na nafsi yake. Dhulma nani? Ni mja mwenyewe anaidhulumu nafsi yake. Vipi anaidhulumu nafsi yake? Kwa kufanya mambo yatakayompelekea katika ghadhabu za Allah na katika machukivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa dhambi iliyokuwa si ya ushirikina, kwa dhambi iliyokuwa si ya ushirikina yoyote ile itakayokuwa. Mja kwa kuwa atafanya hivi, anafanya hivi vipi? Yani anafanya mambo ambayo kwamba haya Allah atachukia, haya Allah ataghadhibika. Mja anaidhulumu nafsi yake, anakuwa mja anaidhulumu nafsi yake, au kwa maana nyingine anakuwa mja amekwisha kuidhulumu nafsi yake. Dhulma hii kama mja atakuwa nayo, basi maadamu si ya ushirikina mkubwa, ya kosa lengine lolote litalokuwa, kama ushirikina mdogo, kama itakuwa madhambi mengine yote, hata katika madhambi yaliyokuwa makubwa, maadamu si ya shirki akbaru, maadamu si ya kumtoa mtu katika Uislamu, si ya kumfanya mtu awe mukhalladun fi nnari, kwamba ni mwenye kuwekwa motoni milele, anaingia katika maashiatillah, katika matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo kama atakufa na hali ya kuwa hajatubia, upo hai ndugu yangu, haya yatubie vile vile. Hii ni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nambari 48 ya suratu Nisai, kasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru, mahala shahidi, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala yani madhambi yaliyokuwa sio ushirikina mkubwa. Liman, kwa nani? Liman yasha, kwa yule ambaye kwamba amtakaye. Dhulma mbili hizo, dhulma mbili hizo ambazo zinaingia katika mechi kali ya nafsi, ya kuamrisha nafsi. Allah kaitolea taabiri kwamba ammaratun bisui, kwamba ni yenye kuamrisha sana mno maovu. Dhulma yake ya tatu, dhulma aina yake ya tatu ni dhulma baina, ni dhulma aina ya tatu. Anasema dhulma ya aina ya tatu, adhulmu nasi, ni dhulma kwa watu, yani kuwadhulumu watu, kuwadhulumu watu. Na inaingia hata kama utadhulumu viumbe wengine wa Allah waliokuwa si watu, lakini ahlul ilmi wakihusisha mfano Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah Ye kataja moja kwa moja kama aina ya tatu, adhulmu nasi, ni dhulma ya watu. Lakini ukimdhulumu paka, ukimdhulumu mbwa, umdhulumu iwe ni dhulma mbwa, Allah hatokuachia. Allah subhanahu wa ta'ala hatokuachia. Dhulmu nasi nayo inakuwa ni pale mwanadamu atakapochupa mipaka juu ya binadamu mwenzi wake, pale mwanadamu akimchupia mipaka mwanadamu mwenzi wake, akimchupia mipaka katika mali yake, yani akaichukua bila ya ridhaa ya nafsi yake, inaingia katika hili hata kama itakuwa kwa njia ya kijanja janja, yeye hajue, anakuona we una jambo jema au una tatizo kweli, kumbe ameenda kumdanganya. Inaingia kuchukua mali ya watu kwa dhulma, kuchupa mipaka katika haki za watu, yani kwa mali yake ukaichukua bila ya ridhaa yake. Inaingia kuivunja heshima yake, inaingia katika jambo hili kuimwaga damu yake, hakadha, namna kama hivi. Dhulma ya tatu katika dhulma ambazo kwamba mwanadamu anatakiwa apigane sana asifanye. Kwa sababu gani? Ni miongoni mwa mambo yenye kuamrishwa na nafsi, ni miongoni mwa mambo yenye kuamrishwa na nafsi ni dhulma hii, adhulmu nasi, yani kuwadhulumu watu. Kuwadhulumu watu ni dhulma ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Kwa ajili hii mtukufu daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema maneno ambayo kwamba kabla siyasema yanaonesha kwamba dhulma hii hakuna msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa msamaha wake ni mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, yani akusamehe mwenyewe. Mtu ambaye kwamba uliyemchupia mipaka mtu kwa kumvunjia heshima yake, au kwa kuichukua mali yake, au kwa kumwagia damu yake, akusamehe mwenyewe. Ikiwa katika sheria ya dini hii ya Uislamu, ikiwa yeye mwenyewe hajakusamehe, anapewa mamlaka na sheria ya Kiislamu itamuwezesha kuweza kulipa kisasi duniani na akhera. Kama duniani haijawezekana, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kulipa akhera mbadala na kile ambacho kwamba kilichoachwa duniani atakwenda kulipa. Na ndiyo maana kwa msingi huu mtukufu daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, latuaddunna alhuquqa ila ahliha yawma alqiyama, wallahi bila shaka yoyote mtazirejesha haki kwa wenyewe siku ya kiyama. Hatta yuqada bishati aljalha, mpaka patalipwa kisasi kwa mbuzi ambaye kwamba aliyekuwa hana pembe, mina shati alqarna, kutokana na mbuzi ambaye kwamba mwenye pembe. Kiamani haya, mpaka mbuzi kwa mbuzi, Allah hatoacha. Hii nini? Ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, an-nafsu la ammaratun bisui, nafsi yenye kuamrisha sana maovu. Miongoni mwa maovu yanayoamrishwa na nafsi ni dhulma. Miongoni mwa nafsi mambo ambayo kwamba yenye kuamrishwa na nafsi ni madhambi ya dhulma, ambayo ni jambo ambalo kwamba lilokuwa kubwa sana mno. Hadithi iliyopita nyuma imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, ameisimulia Imam Muslim rahimahullah. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadithi Abi Huraira aidan muttafaqun alayhi, hadithi iliyokuwa imesimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema kuwauliza maswahaba zake, ataduruna man almuflis, je, mnamjua ni nani aliyekuwa amefilisika? Qalu, masahaba wakasema, almuflisu fina, yani aliyefilisika kati yetu sisi. Vipi? Masahaba wakasema vipi? Nani aliyekuwa amefilisika?
Nani aliyekuwa amefilisika? Wao wakasema malla dinara wala dirhama la wala mataa, yule aliyekuwa hana dirham, yani pesa ya dhahabu, wala hana dinari, pesa ya dhahabu, wala dirham, wala hana pesa ya fedha, wala mataa, wala hana chocho matumizi yoyote. Oh, he, ha, he. Sikiliza jawabu ya mtukufu daraja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili wewe na mimi tuone kina kikubwa na tuone namna gani mechi inavyokuwa kali baina ya vita vya kupigana na nafsi inavyokuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, ibadallah, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umati wangu, man yati yawma alqiyamati, yule atakayekuja siku ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakatin, ana ibada nyingi za sala, ana funga nyingi za faradhi, yani za lazima, na funga za sunna amefunga, na sala na za faradhi na za sunna huyo, na funga za faradhi na za sunna, wa zaka, na ana zaka, ibada ya zaka kafanya kila mwaka, na pia na sadaka nyingi ambazo kwamba alizokuwa ametoa. Lakini wayati kad shatama hadha, akaja hali ya kuwa amemtukana huyu, wadharaba hadha, na akaja hali ya kuwa amempiga huyu, wa akala dama hadha, na akaja hali ya kuwa amekula damu ya huyu, akaja hali ya kuwa ameivunja heshima ya huyu. Anakuja na madhambi mengi maskini juu ya mengi mazuri ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Lakini pia wayati yauma alqiyama, na atakuja siku ya kiyama ana dhulma nyingi kwa watu. Kad shatama hadha, kad dharaba hadha, kad akala mala hadha, kadi mambo mengi siku nzima aliyokuwa amefanya ya dhulma kwa watu, kwa watu na kwa watu. Adhulmu nasi, dhulma ya watu haisamehewe kama tulivyokwisha kuona, mpaka asamehe mwenyewe mja. Na ndio maana kwa msingi huu Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema maneno ambayo kwamba yaliyokuwa yanaonyesha kwamba fayuta hadha, atapewa huyu aliyedhulumiwa na huyu, atapewa huyu min hasanatihi, katika mazuri yake, wa hadha min hasanatihi, na atapewa huyu katika mazuri yake. Maana yake nini? Yule aliyemtukana itabidi alipe mazuri ya yule aliyetukana. Anayo, sikasali, sikafunga sana, sikafanya mazuri mengine mbalimbali chungu nzima, itabidi amlipe yule. Fayuta hadha, na atapewa huyu bihadha, kwa hivi, yani kwa haya mazuri yake ambayo kwamba yaliyokuwa amefanya, aliyokuwa ameyafanya. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa in fanayati, iwapo kama yatamalizika hasanatuhu, mazuri yake, kabla an yaqdhiya ma alaihi, kabla ya kulipa madeni ambayo kwamba aliyokuwa nayo, basi ukhidha min khatayahum, patachukuliwa katika madhambi yao wale aliyokuwa amewadhulumu. Faturihati alaihi, atatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnari, kisha yeye atatupiliwa mbali katika moto wa Jahannam. Waliyadhu billah. Dhulma katika vita, ndugu yangu, vya kupambana. Si tuna vita ambavyo kwamba tumezungumza katika darasa, katika khutba mbalimbali, kwa mimi nakuja nazo hapa, nazungumza maudhui ya nafsi.
Jihadu nafsi, kupigana na nafsi. Hasa miongoni mwa mambo ya kupigana na nafsi, ndugu yangu, ni kuhakikisha unaizuilia nafsi yako, unaizuilia nafsi yako na nini? Na adhulmu nasi, dhulma kwa watu, na unaizuilia katika aina zake zote za dhulma, aina zote ambazo kwamba zilizokuwa za kudhulumiwa. Na ndiyo maana kwa msingi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kanat indahu madhlimatu li akhihi, yule atakayekuwa ana dhulma ya ndugu yake Muislamu, kamdhulumu, dhulma yote ile ambayo kwamba itakayokuwa, min irdhihi au min shay'in, kutoka katika heshima yake kaivunja, au chochote kile ambacho kwamba kitakachokuwa, falyatahalalhu, basi na atafute uhalali wake, na atake uhalali wake kutokana na hiyo dhulma ya ndugu yake. Min alyaumi, katika siku hii ya leo, anakusudia hapa duniani, kabla alla yakuna dinar, kabla siku ambayo haitokuwa dinari wala dirham, wala haitokuwa dirham, kwamba yenye kuweza kukubalika kwa ajili ya kulipana hapa hapa duniani kwanza. Kwa hivyo Mtume akasema in kana lahu amalun salih, akifika mtu kiamani kama hajataka uhalali wa kile ambacho kwamba alichomfanyia mwenzake, na kile alichomchupia mipaka mwenzake, na kile alichomdhulumu mwenzake, basi kama atakuwa na matendo mema aliyokuwa ameyafanya, ukhidha minhum, patachukuliwa kwake kutokana na dhulma yake aliyokuwa ameifanya, ili wapate kulipwa wenzi wake. Na kama hana, yatachukuliwa mabaya ya wale ambao kwamba waliokuwa wamewadhulumu, kisha fahumila alaihi, yatabebeshwa kwake yeye. Ndugu yangu katika imani, ilam, tambua kwamba adhulmun, kwamba dhulma, tambua ndugu yangu kwamba dhulma jambo lake ni jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa. Kwa hivyo fattaku dhulma, iogopeni dhulma, bijamii anwaihi, kwa aina zake zote. Kwa nini? Fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwani kwa hakika dhulma moja itasababisha kuleta viza vingi siku ya kiyama. Maana yake nini? Patasababisha kupatikana malipo mengi sana mno kutokana na dhulma. Kutokana na dhulma. Dhulma ni jambo moja ambalo kwamba lilikuwa baya sana, na ndio maana ikanaambiwa wa aqibatuhu, na mwisho wake dhulma, wa aqibatuhu sayyi'a, na mwisho wake ni mwisho ambao kwamba uliokuwa mbaya. Wajazau sahibihi, na malipo ya mfanyaji wake hiyo dhulma, finnar, katika moto. Ilamu, tambueni kwamba dhulma moja italeta visa vingi siku ya kiyama, kwa maana wakad tawa'ada dhalimina, kwa hakika Allah amewaahidi na kuwatisha kwa matisho makali sana mno waliodhulumu. Bilanati, kuna pahala kwa laana. Akasema kama ilivyokuja katika kipande cha aya katika Surah Hud nambari 18, ala la'natullahi ala dhalimina, kwamba tambueni laana ya Allah, yani kufukuzwa katika rehema za Allah kutakuwa kwa wale ambao kwamba waliokuwa wamedhulumu. Kuna pahala Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha kwamba dhulma mwisho wake ni mbaya, kama katika aya ya sura ambayo kwamba iliyokuwa inasunishwa kusoma katika siku kama hii ya leo ya Suratu Kahfi, siku ya Ijumaa, ina malipo makubwa kuisoma sura hiyo. Allah anasema kwa hakika sisi tumewaandalia makafiri kuandalia moto, ila akhiri aya, mpaka mwisho wa aya. Allah akaeka makamio makali makali. Kaiangalia aya hiyo kipande nambari 28 au nambari 29 katika Suratu Kahfi, utaona Allah anafika kusema, anasema na watakapo msaada wa maji, pata msaada wa maji, hawatopata msaada wa maji.
Isipokuwa watakachopewa. Kama mfano katika sura aya nyingine imekuja, wakitaka msaada wa maji hawatopewa msaada wa maji, bali watapewa kitu ambacho kwamba kilichokuwa kimoto, ambacho kwamba kinababua nyuso zao wao. Hii yote inaonyesha kwamba dhulma ni kitu ambacho kwamba kilichokuwa kibaya. Kwa hivyo fa idha qamu fil qiyamati, waliodhulumu wote watakaposimama siku ya kiyama, zada albalau ala almiqdari, pata engezeka mabalaa na taabu kwa wao katika uwanja wa siku ya kiyama kwa kiasi ambacho kwamba atachotaka yeye mwenyewe Allah. Na ndio maana ukaona mkururo wa aya katika suratu Ibrahim kuanzia aya nambari kama 42 na mpaka aya kiasi cha 52, Allah anazungumza kuhusu namna gani atakapohenya, namna gani atakapofanya kuhusu wale ambao kwamba watakaodhulumu kesho kiamani. Miongoni mwa aya hiyo, aya ya mwanzo alianza wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usidhanie kwamba Allah ni mwenye kughafilika kutokana na yale wanayofanya madhalim. Kaangalie ila akhiri la ayati, mpaka mwisho wa aya hizo nyingi, kiasi cha aya 11 mfululizo mfululizo Allah anazungumza kuhusu suala la dhulma. Ndugu yangu, pambana na nafsi, usichoke. Na huku unapambana na nafsi yako, kumbuka wewe kama kuna siku miongoni mwa masiku utafikiwa na malakul mauti, kaja na timu ya malaika wengine waliokuwa amefuatana nao kwa ajili ya kukutoa roho yako. Kumbuka vita hivi ili upate kwa mkali sana mno katika kupigana vita hivi vya nafsi. Nafsi, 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 vita vyake ni vita ambavyo kwamba vilivyokuwa vigumu tena sana mno. Na ndio maana mshairi akasema katika maneno ambayo mimi ninayapenda kwamba akasema, aya nafsu tubi, ewe nafsi tubia, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa asil hawa fal hawa ma zala fattana. Na yaasi matamanio, kwani matamanio hayatoacha kutufitini. Miongoni mwa matamanio yaliyokuwa hayatoacha kutufitini ni suala la dhulma katika namna zake zote tatu, kati ya mja na Mola wake moja, kati ya mja, kati yake yeye mwenyewe mja na nafsi yake mwenyewe anajidhulumu, na ya tatu adhulmu nasi, dhulma ya watu. Allahumma kun lana wala takun alaina wazidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna ورفعنا ولا تدعنا وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين آمين. Allah Allah Allah, tunakuomba utujalie kuweza kushinda vita vya nafsi, kwani hatuwezi kuwa wazuri wa kukutii wewe Allah mpaka tuzitii nafsi zetu. Iwe kila ambacho kwamba tunachokifanya, iwe sisi nafsi zetu tumezielekeza katika utii wako Allah, kwa ajili yako wewe na kutafuta radhi zako tu, hata kiujanja ujanja, hata kwa namna yote nyingine. Tunakuomba tujalie sisi tuelekee kwako. Na Allah, tunakuomba sisi kwa kuambia kwamba hatuwezi kuelekea kwako kama ulivyotuambia mpaka tushinde vita vya nafsi. Tunakuomba tuwezeshe kushinda vita vya nafsi. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.